Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na NANDY na Mange Kimambi bana. Ikumbuke Mange Kimambi bana alishawahi kuzungumzia swala la kufunga ndoa ukiwa na mimba. Aliuliza ni dini gani ambayo inaruhusu kufunga ndoa ukiwa na mimba, lakini watu walikuja wakajibu. Waislamu walisema hiyo sio sawa kufunga ndoa ukiwa na mimba, lakini baadhi ya Wakristo walikomenti wakasema kwamba ni sawa tu. Lakini Mange bana ameamua kuposti kipande cha video ya padri aliyokuwa anafungisha ndoa hiyo ya NANDY na BILLNASS akiwachamba bana, kwa nini wamefanya kitu hicho. Alikitoa povu lake padri bana. Lakini Mange kabla ya kuposti video hiyo alisema ya kwamba kama mnakumbuka, nilidauti nikawauliza je, ni sahihi kufunga ndoa una mimba? Nakumbuka Waislamu mlisema haikubaliki kidini, ila Wakristo mlisema ni sawa. Mbona padri alitamka maneno makali hivyo? Kama ni sawa, akaweka emoji. Mimi nahisi pande zote sio sawa, ili kuepuka hizi aibu kanisani, maana hii ni aibu, bora tu mtu uzae zeni ukamilishe ndoa. Bora mtu uzae zeni ukamilishe ndoa bana. Lakini sio sahihi na penyewe mtu kuzaa bana afu zeni ukamilishe ndoa. Lakini tuende tukasikilize padri alizungumza nini, aliwaambia nini BILLNASS na NANDY, kwa nini wamefanya kitendo hiki. Tuende tukamsikilize padri, ndo na majibu yote ya maswali yetu ambayo tuliuliza bana.
Tumboni anasikia mnafunga ndoa ya watu wawili au mbona msemi nyie? Akiwa ni mtoto wa kike ni rafiki wa baba, baba akitembea naye mtamlaumu baada ya kuzaliwa. Akaja mtoto wa kiume hapa, mnakuja kuwapa agano takatifu, naye anakusikia tumboni, akatembea na mama yake, mtamlaumu? Ni laana inapoanza hapo. Sasa jitunze, wavulana na wasichana, uingie katika ndoa takatifu, katika utakatifu. Na popote panapokwenda kufungisha ndoa, unakuta msichana ana mimba. Sasa kama mtoto tumbo.
Ya kucheki video hiyo, maneno makali kabisa ya pasta ambayo alikuwa anatoa pale kanisani bana, kuambia wawili hawa bana kuhusu swala la mtoto, sijui mtoto anasikia humo ndani, sijui nini na nini, unaona bana. Lakini wadau walikuja wakaanza kuweka komenti zao, kama huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwani huyu hapa alianza kwa kusema ya kwamba pia si wakati wanaenda kuandikisha ndoa ni waliwaona, pia walipoenda kuandikisha ndoa waliwaona, kwani wasingewashauri ili kupunguza hii laana? Pindi NANDY na BILLNASS wanaenda kuandikisha ndoa hii, si waliwaona bana huyu ni mjamzito, kwa nini wasingewashauri ili kupunguza hii laana? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani walivyokubali kuandikisha hiyo ndoa hawakuwaona kama NANDY ni mjamzito? Kwa nini wasingewashauri? Akaweka emoji za kucheka. Waliona wakikataa atabadilisha kanisa na sadaka wasingepata. Komenti, yani ni ujumbe mkali na komenti zenyewe ni kali sana bana. Unaona? Kwani walipokuwa wanakubali hiyo ndoa kuandikisha NANDY hawakumwona kama ni mjamzito? Kwa nini wasingemshauri? Akaweka emoji za kucheka. Waliona wakikataa atabadilisha kanisa na sadaka wasingepata. Lakini huyu hapa alikuja akasema maneno makali haswa. Lakini huyu hapa alianza kwa kusema kwamba kwanza mimi nashangaa siku hizi shela inakuwa kama fashion, wakati zamani wanaovaa shela ni wasichana tena ambao ni bikira, lakini siku hizi wanavaa hata ukiwa na mimba, hata ukiwa umeshazaa watoto. Shela imekuwa fashion. Kipindi cha nyuma huyu anasema ya kwamba shela ilikuwa inavaliwa na mtu ambaye ni msichana, ni binti ambaye ni bikira, ndio alikuwa anaruhusiwa kuvaa shela bana. Lakini huyu hapa I think ingawa sisi sio sawa kufunga ndoa na mimba tena ukubwani kama yeye huyu bidada, lakini pia hapo mchungaji naona katumia maneno makali sana tena kwa ibada. Alitakiwa akatae kufungisha ndoa, akatae kufungisha hiyo ndoa kama anaona haipo sawa kiroho, sio kumnenea waziwazi vibaya, yeye ni kizazi chale. Yeye ni kizazi chale bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kama mtoto ni wa kike basi BILLNASS kaoa wote, maana na mtoto kafunga ndoa kidini. Kweli kuna komenti kali sana hapa eh? Kama mtoto ni wa kike bana NANDY, BILLNASS atakuwa kaoa wote make. Wewe acha. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, aliandika komenti kidogo ni ndefu, lakini tutasoma hivyo hivyo. Jamani, mimba nje ya ndoa ni uzinzi, mbona hii ni wazi tu. Sasa inatakiwa ukubali tu ulizini ndio ukapata ujauzito. Sasa ungoje ujifungue mwanzo alafu uhalalishe. Kikweli hata mahali haizungumziwi mtu akiwa mjamzito, unagojewa kwanza uzae ndio mahali ijadiliwe bana. Kiukweli bana. Inabidi ukubali bana. NANDY huyu anakushauri kuwa ukubali bana ulizini, inabidi ujifungue ili uhalalishe kabisa, lakini hata mahali haizungumziwi mtu akiwa mjamzito. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hivi kwa nini hiki kizazi kinapenda kusifia dhambi? Tunatenda dhambi na kutubu, lakini nyingi ni kujitakia kuaibishwa. Hivi angesubiri ajifungue kulikuwa na shida gani? Alichosema mchungaji hapo kina maana kubwa. Mambo ya roho hayo. Nasikia leo watoto wanatembea na baba na baba mara mama. Wengine mlifunga nao ndoa, eh? Wengine mlifunga nao ndoa kama hivyo NANDY na BILLNASS au sijaelewa vizuri hapo Lambuna, sijaelewa. Lakini huyu aliendelea kwa kusema kwamba na mnasema anakosea kuongea, kazi ya viongozi wa dini ni hii na tulisema hata sisi Wakristo haikubaliki. Miaka ya nyuma walikuwa hawafungishwi ndoa ukiwa na mimba. Wacheni viongozi wa dini wafanye kazi yake. Acheni viongozi wa dini wafanye kazi zake. I second you. Ingekuwa mie na hiyo tumbo akili ningezaa nikae miezi kadhaa ili nione kweli mbegu ni zabili na je mtoto anafanana na pia yuko respondi zeni ndo twende kanisani. Kwani siku zote wanafanya mafundisho hawakuwaona? Mie ningemrudia huyu padri walai. Kwani siku zote wanafanya mafundisho hawakuwaona? Yeye angemrudia huyu padri walai. Je, we mpenzi msikilizaji ungefanya nini eh? Ungemrudia padri kwa sababu kila siku ulikuwa unafanya mafundisho ya hapa na pale, lakini padri bana amekuja kutoboka na kusema ya kwamba bana, hii kitu haifai, hii kitu sio kweli. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Weka komenti yako hapo chini, lakini kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa zetu kwa wingi tu punde tutapokuwa hewani.